Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdihi, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, المنفرد بالوحدانية، المعبود بالحق في الأرض والسماوات. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، الذي أرسله رحمة للعالمين وجعله خاتم الأنبياء والمرسلين، الذي أنزل عليه القرآن بشيرا ونذيرا، داعيا وهاديا إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، إن يومكم هذا يوم مبارك وعيد سعيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فيا عباد الله، enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna yawmakum hadha, hakika siku yenu hii ya leo, yaumun mubarak, ni siku yenye baraka kubwa, wa idun saidun, na ni idi yenye furaha kubwa. Ja'ala Allahu lakum, ameijalia Mwenyezi Mungu, yaumal farahi wassurur, siku ya furaha iliyokuwa kubwa. Faqabiluhu bilhamdillah, basi ielekeeni siku hii ya Idi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in shakartum la azidannakum, na mkinishukuru juu ya neema nilizokupeni nitakuzidishieni. Wa shukru lahu ta'ala, na kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu, shay'un adhim, ni jambo kubwa. Wa'adhimu fihi, na mzitukuze ndani ya siku hii, sha'air Allahi, alama na vitu vya Mwenyezi Mungu na siku za Mwenyezi Mungu, wa hurumatihi, na mambo yake matukufu ya Mwenyezi Mungu muyatukuze. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fil Qur'an, ndani ya Qur'an, waman yu'azzim sha'air Allahi, mwenye kuyatukuza mambo ya Mwenyezi Mungu na alama za Mwenyezi Mungu na vitu vya Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, huko ni katika kumcha Mwenyezi Mungu, ni uchaji wa Mwenyezi Mungu. Wa qala Allahu Ta'ala aidan, waman yu'azzim hurumati Allahi, mwenye kutukuza mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu, fahuwa khairun lahu, basi ni bora kwake yeye, inda rabbihi, mbele ya Mola wake. Wa qala Allahu Ta'ala aidan, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu tena, wa aqridu Allaha qardan hasana, na mumwekee Mwenyezi Mungu sehemu yake iliyokuwa nzuri. Wama tuqaddimu li anfusikum, Na hamtangulizi lolote kwa nafsi zenu, lianfusikum min khairin, katika mambo ya kheri, tajiduhu inda Allahi, ila mtayapata mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwa khairan, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kheri zote. Wa a'dhamu ajra, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kulipa ujira mkubwa kwa wale ambao wanamwekea sehemu nzuri Mwenyezi Mungu, wanamwekea mambo mazuri. Wa amilu salihati, na mfanye mambo mazuri siku hii ya Idi, siku ya furaha, yauma alfarahi wassurur. Fayarda Allahu ankum, Mwenyezi Mungu atakuridhieni nyinyi. Wayaghfira lakum, na Mwenyezi Mungu atakusameheni. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Wa minas salihati, na katika mambo mazuri na mema, antuaddi zakata alfitri, ni kuitoa na kuitekeleza zakatul fitri, lilmasakini, kwa maskini, muwape watu maskini. Na maskini wa zakatul fitri ni yule ambaye hamiliki shilingi 6,000 kwa siku ile ya Idi, au 7,500 au 9,000. Mtu ambaye hamiliki 6,000 basi huyo anafaa kupewa zakatul fitri. Au mtu ambaye hamiliki 7,500 kwa siku ile ya Idi anafaa kupewa zakatul fitri. Au mtu ambaye hamiliki 9,000 anafaa kupewa zakatul fitri. Allah man asa Allah fi yaumil wa'idi, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku hii ya Idi, fakaannama asahu fi yaumil wa'idi, kama kwamba mtu huyo amemwasi siku ya Kiyama, siku ya kusimamishwa hukumu, yaumul hisab. Hatari kubwa mtu siku ya Idi, yale masaa 6 Idi inaanza baada ya muadhini wa magharibi mpaka muadhini wa adhuhuri, yani usiku wake na mchana wake yote ni yaumul Eid. Mtu baada ya kuona mwezi akaona nende nilewe au nizini au niseme uongo au niibe au nimsengenye mtu, basi dhambi hilo litahesabiwa sawasawa na amelifanya siku ya kiyama ya hisab. Tunatakiwa tutahadhari kubwa sana. Eid al-Fitri inaanza baada ya kuonekana mwezi magharibi mpaka muadhini wa adhuhuri, ndiyo muda wake wa kumalizika, na huo ndiyo muda wa kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri unaitoa kuanzia mwezi mosi Ramadhani, na uzuri ukitoa mwezi 29 au pale unapoandama mwezi, ili aliyekusudiwa siku ile ya Idi apike chakula kizuri chenye kupendwa ndani ya mji, mfano wa mchele, na ukimwengezea kiteweo na mafuta na pesa za ziada, itakuwa umefanya wema mkubwa na utapata thawabu nyingi. Qala Allahu mtukufu, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat, siku ambayo kila nafsi itakuta lile ilolifanya, min khairin muhdhara, katika kheri jambo hilo limehudhurishwa. Wama amilat min suin, na katika jambo ovu alolifanya, tuwaddu anna bainaha wa bainahu, atatamani kuwe baina yake na baina ya ovu alolifanya na siku hii ya malipo, baidan amadan baidan, iwe ni sehemu mbali kabisa, asingelifufuliwa wala asingeliwekwa hapo yaumul mahshar. Wayuhadhirukum Allahu nafsahu, na Mwenyezi Mungu anakuhadharisheni kwa nafsi yake. Wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja. Waqala Allahu ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Watara nnasa sukara, utawaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, na hali ya kuwa hawakulewa. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali mno. Fattaqullaha ya ibadallahi, muogopeni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Fafi taqwahu, katika kumuogopa yeye Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu, salahu dunya wal akhirah, kuna kutengenezewa dunia yako na akhira yako. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, wa ya ayyuhalladhina amanu qulu qawlan sadidan, kuweni wenye kusema maneno mazuri, maneno yaliyonyoka, msiwasengenye watu, msiwaseme watu, msiwafitini watu. Yuslih, tengenezeni mambo yenu yawe mazuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, mtu huyo amefuzu kufuzu kulokokuwa kukubwa. Waadhimu hadha al-Eid al-mubarak, basi adhimisheni siku hii iliyokuwa tukufu, iadhimisheni siku hii tukufu, iwe ni siku ambayo ya kuadhimisha, na Mwenyezi Mungu atakujalieni kheri. Wa akthiru min at-tasbihi, na fanyeni wingi katika kuleta tasbih, watahlili, na kusema la ilaha illa Allah, watakbiri, na kusema Allahu akbar. Na ndiyo maana siku ya Eid tunasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina. Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in ta'fu khairun lakum, mkisameheana ni bora kwenu. Wa in ta'fu aqrabu littaqwa, na mkisameheaneni kuna kukaribisheni katika uchamungu. Hakuna jambo kubwa kama siku ile ya Idi, baada ya swala ya Idi watu wakapeana mikono, wakakumbatiana na wakasameheana, na makaka na wazee wakatoa zawadi pamoja na pesa kuwapa ndugu zao na watoto wadogo wa majumbani kwao, nao watoto wakahisi furaha, vijana wakahisi furaha. Wa mina sunna, na katika sunna, antalbasu thiyaba aljadid, nayo ni kuvaa nguo mpya na kunyoa nywele na kutengeneza ndevu. Hizi zote ni miongoni mwa sunna. Qala amiri almu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema amiri almu'minin, khalifa wa pili wa Uislam, laisa al-eid man labisa al-jadid walakin al-eid man khafa al-wa'id. Laisa al-eid, sio Eid, man labisa al-jadid, mtu ambaye anavaa nguo mpya lakini hamuogopi Mwenyezi Mungu. Walakin al-eid, lakini idi ya kweli, man khafa al-wa'id, ni mwenye kuiogopa siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu azijalie, atujalie tukubaliwe funga zetu za Ramadhan, atujalie tutoe zakatul fitri na tufunge siku sita. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa qawwi shawqatahu wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-a'da ad-din wa a'li kalimat al-haqq wal iman wad-din fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya dha al-jalali wal ikram, wa saddid al-wulata wal-ra'iyya fi al-aqwali wal af'al.
Wahdihim ila ma fihi salahu al-islam wal muslimin. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa taubatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin, ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Mtajeni Mwenyezi Mungu tajo lokuwa mwingi, wasabbihuhu, na mumtakase, bukratan, nyakati za asubuhi, wa asila, na nyakati za jioni na usiku, muwe mmeshughulika katika kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, alaikum bisunnati, ni juu yenu kushikamana na mwendo wangu, wa sunnatal khulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa waongofu, almahdiyin, waliokuwa waongofu, addu alaiha bin nawajid, zishikamaneni hizo sunna kwa meno ya magego, yaani mzishike barabar kabisa hizo sunna, mjitahidi sana. Binna waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akasema Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu, miongoni mwa sunna zake, man sama Ramadhan, mwenye kufunga Ramadhan, thumma atba'ahu bisittatin, ikisha akafuatilisha kufunga siku sita baada ya siku moja ile ya Idi, akafunga siku sita, fakaannama sama ad-dahru kullu, kama kwamba mtu huyo amefunga mwaka mzima, anapewa thawabu za mwaka mzima kwa kufunga Ramadhani na kufunga siku sita. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu ambao tunafunga Ramadhani na sita na tunatoa zakatul fitri, na siku hii mtu ajilazimishe katika kuwasamehe ndugu zake, awasamehe ndugu yake baba mmoja mama mmoja, watoto wa ami zake, watoto wa jomba zake, watoto wa shangazi zake na makhalati wake na marafiki zake wa karibu na majirani zake. Wa minal farahi, na miongoni mwa furaha, antafu ikhwanakum, ni kuwasamehe ndugu zako. Bi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wasallim tasliman kathira. Hizo ndiyo takbira zaidi na sala ya mtume ya kumswalia yeye mtume na watu wake wa nyumbani, wake zake na watoto wake pamoja na maswahaba zake. Watakbiri wal istighfar, na mtu siku ya Idi awe analeta istighfari nyingi. Wassalatu wassalam ala sayyidil anam habibuna wa rasuluna wa shafi'una wa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qala Allah ta'ala man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu atamjalia matokeo ya kutoka na mabalaa na atamruzuku riziki zake kutoka mashariki ya dunia na magharibi ya dunia na kaskazini ya dunia na kusini ya dunia. Atapata riziki kutoka pembe zote nne za dunia. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Waqala Allahu ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Yursilis samaa alaykum midrara, atakuteremshieni mvua na maji mengi yenye baraka. Wayumdidukum biamwalin, na atakujazeni mapesa muwe na mali nyingi. Wabanina, na atakujalieni muwe na watoto wengi. Waja'al lakum jannatin, na atakujalieni mtakuwa na mashamba na mabustani. Waja'al lakum anhara, mashamba ambayo yatapasuka mito na chemchem, yapite yawe yananawiri na yenye kutoa matunda mengi. Waqala Allahu ta'ala, akasema Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi kulli makan. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kullu amun wa antum bikhair. Eid al-Mubarak wa Eid wa Zakatul Fitr maqbul. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ndugu yenu Jabir bin Haidar Al Farsy mwenye namba za simu 0772 20 6464. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.